Sogeze kidogo mara moja.
David na familia yake, naomba tuwe hapa kwa haraka.
Nipe mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto. Niangalie, niangalie mimi, niangalie mimi. Niangalie mimi. Hapo hapo simama, niangalie. Umefunguka kuanzia sasa. Kila vifungo vimekuacha. Uko huru.
Shikamoo baba. Baba, nilikuja tarehe 29 mwezi wa 12 kama unakumbuka. Ilikuwa ni siku ya mkesha. Nikaja tena tarehe 2 mwezi wa kwanza nikaomba unisapoti. Tulikuwa tuna shida ya maisha mpaka tukafungiwa nyumba, nikaja nikaomba unisapoti. Ukanisapoti 400,000.
Hapana baba, hapana, mimi hakunituma yeye baba,
Sio alikwambia nenda kwanza. Simama. Simama. Wewe simama. Unasema ila
hakunituma yeye. Lakini mimi baada ya kuona mambo yamekuwa magumu, mpaka muda mwingine nina mtoto mdogo anatakiwa anyonye,
ndio mtoto wako wa kwanza.
tunakosa chakula, ninalala na mtoto njaa.
Kwa hiyo ulivyompenda huyu ulijua mtakuja kuishi maisha ya namna hii. Huko mwanzo wakati mnasema baby I love you, mlijuaga mtakuja kupitia haya mapito ya namna hii baadaye. Mtoto sasa tayari unaye, ndo huyo hapa. Na lile neno ulishaambiwa baby I love you. Sasa haya ndo maisha sasa. Wewe unataka nikusaidie nini? Hebu niambie.
Mimi naomba unisaidie nipate kufunguliwa ule mlango. Mimi kama mimi, ukiachana na mwanaume, nipate tu hata kodi nikamlipe mwenye nyumba, alafu nipate mtaji mwanangu aishi.
Mlango.
Nateseka, inabidi
Kwa hiyo wewe unataka hiyo 180,000.
mimi 180,000 ni ya kulipia kodi.
Na huo mtaji ni wa upi tena? Mbali na huyu anaongea mtaji. Huyu amesema mtaji 200,000, au sio jamani? Na wewe unasema mtaji gani?
Ndio wewe ungetusaidia, tunaenda kupambana wote wawili.
Unajua mimi napenda kusaidia mtu kama huna kiwete wowote, hata kama una kiwete una akili. Lakini kama unaweza kupata mtaji ufanye kitu ujitegemee. Tuachane. Si ndio? Ila ukishapata unakuja kutoa sadaka. Unakumbuka madhabahu iliyo kufungua. Kwa sababu kama unasaidiwa kodi, chakula, utarudi tu kila siku unarudi. Nimeishiwa chakula. Kodi imeisha. Unasomeshewa mtoto, kesho unadaiwa tena ada. Lakini ukiweza kuwa na akili ya nini unataka kufanya na ngoja niwaambie mfano huu nimeukumbuka. Dereva wangu alinihadithia mfano mmoja. Kuna siku alienda gereji. Hiki kitu nilikipenda sana. Kuna jamaa mmoja kule gereji, kuna mwanamke alikuja akawa anamlilia mama, anamwambia naomba shilingi 10,000 tu, nisaidie tu 10,000, mimi nitapika chakula hapa cha mama ntilie kwa mafundi wa gereji. Akamwambia shilingi 10,000 utapikaje wewe? Chakula gani? Yaani kweli kabisa. Kwa sababu nikikuomba hela unisaidie, utanisaidia nitakula, lakini ukinipa hiyo mtaji 10,000 tu na nitakuja kupika hapa hapa utaona. Basi kwa hiyo yeye alikuwa anasikiliza kinachoendelea kuongelewa hapa. Kwa hiyo huyo mama, huyo mtu kwenye garage akamwambia hebu kaniandikie hivyo vitu utakavyonunua kwa 10,000. Andika na vingine vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo akaenda akaandika andika, jumla vikawa 32,000. Alipomletea jamaa yule akampa 50,000. Yule mama amepika mpaka leo, amepikia mafundi wote kwa miaka muda mrefu, na sasa hivi amezidi kuwa na mafanikio makubwa. Tatizo lenu wengine mnaomba vitu vingi. Daudi anasema neno moja tu nimelitaka kwa Bwana, sio maneno mengi, moja tu. Shida unakuja na kodi, mtoto ada shule, sijui kitu na madeni, utasaidiwa mangapi? Dunia hii kila mtu ana shida. Sema neno moja kwamba mimi ninayo akili, Naweza kufanya kitu fulani na hicho nikifanya najua sitaanguka. Nikisaidiwa hicho nitatoka, sitakuwa mzigo, nitatoka, na nikija hapa nitakuwa natoa sadaka za shukrani. Sasa pale ukisaidiwa tunajua huyu mmoja tumemtoa, imeisha huyu. Huyu tumemtoa kabisa. Lakini kuna wengine nikiwasaidia wanarudi tena. Juzi ulinisaidia kitu fulani, sasa leo naona mwenye nyumba tena anataka kunifukuza. Sasa wewe nani atakuwa anakusaidia kwa staili hiyo? Unajua hata kama ni malaika njiani, siku nyingine inabidi akate kona apite kwa watu wengine akawasaidie watu wengine. Maana sasa, oh, huyu ni yule wa siku ile, anaruka anaenda kwingine. Jaribuni sasa kufanya vitu vinavyoeleweka. Kuna vitu Biblia inasema leteni hoja zenye nguvu zinazoeleweka. Biblia inasema hivyo. Lete hoja zako mbele za Mungu zinazoeleweka, sio maneno. Yesu mwenyewe alisaidia watu, akafa, akaondoka, bado watu wana shida. Leo tunaendelea nazo. Shida za dunia haziwezi kuisha. Lete jambo linaloweza kufanya utumie nini? Akili. Sasa hawa nyie mmekwama. Mmekwama sasa. Alafu wewe uache tabia zako mbaya. Una tabia nyingi mbaya. Ndio baba, ndio inakwambia uache, uniahidi sasa kwamba unaacha, unasema tu ndio baba, yani unakubali kwamba ni una matatizo lakini
Sirudii, naacha kabisa, sirudii baba, naacha kabisa, sirudii baba, na nitaendelea kuja hemani kwa Bwana baba.
Wewe sasa nikuuliza unalia au manake sikuelewi, machozi hayatoki. Unalia nini? Mbona machozi hayatoki? Mimi nasikia sauti kama ya mtu anayelia lakini machozi hayatoki. Kwa hiyo kwa kifupi nyie mnahitaji 180,000 na 200,000, si ndio?
Naomba mtaji baba, ndiyo wa 200,000,
Mtaji si 200,000.
ndiyo baba,
Na hiyo ya kodi ni shilingi ngapi?
180,000,
Jumla shilingi ngapi?
380,000
300,000.
na 80.
Haya, kwa hiyo nawasaidia 380,000, 400,000. Sawa?
Baba, asante baba.
Shukuru Baba, umeniona.
Nawasaidia 400,000. Mkienda mfanye kazi kwa bidii kama watu wanataka kufa. Fanya kazi kwa bidii kabisa. Mkono wa mtu mwenye bidii unatajirisha. Nipatie ile pale. Hebu niletee 1,000,000 pale. Niletee 1,000,000 pale.
Baba, nakuomba Mungu akupandishe viwango vya juu baba.
Mbona jamani mnakataa baraka yangu?
Baba, tunasema tuko ni Mungu akukuza kufanye mkubwa baba. Wewe ni simba wa Tanzania baba, wewe ni simba wa Tanzania baba, ukalie ukangurume kwa maneno makubwa baba. Nabii, wewe ni simba wa Tanzania, ukawaguse na wengine, ukangurume kwa wengine, ukafanye kila kitu baba, ukawainua na kuwapandisha baba. Mungu akaguse familia yako, akainue kila mmoja ndani ya familia yako baba. Tunakushukuru kwa kuwa umetuondoa mahali ambapo tulikuwa baba.
Watu wenye busara huwekeza katika sekta ya Injili.
Tunakushukuru sana, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante baba.
Watu wenye busara huwekeza katika sekta ya Injili. Only what you can do for God will last forever. Kile tu unachoweza kufanya kwa ajili ya Mungu kitadumu. Vingine vyote vitapita. Mimi ninapofanya hivi nafanya kwa ajili ya Mungu, kwa niaba ya Mungu kwa wanadamu. Wala sifanyi kwa ajili ya sifa. Kama ni sifa, kajaribu upate sifa kwa njia hiyo. Yaani wewe nenda chukua fedha, toa kama sifa, toa. Uone kesho yake itakuwaje. Haya, 400,000 hii. Nampa mwanamke.
Maana ndo alikuja kwanza.
Asante baba.
Mungu awabariki, awaongeze, akawainue, awape hatua mpya, msianguke tena kiuchumi. Kuanzia leo muwe na hatua mpya. Pokeeni, imekuwa kwenu. Amen, amen. Mnaweza kwenda sasa.
Asante baba.
Mnaweza kwenda, mnaweza kwenda. Mnaweza kwenda.
Asante sana baba.
Mungu awabariki.
Ilikuwa ni 200,000 ya mtaji na hiyo pesa nyingine ni ya kulipa kodi. Nikuomba ni pesa ya mtaji wa nguo. Baada ya hapo tukaenda tukaanza kufanya kazi na mpaka leo hii tunavyoongea Mungu anatubariki. Kama unavyotuona maisha yetu yanabadilika. Sasa hivi tunaishi vizuri, tumetoka mianzini tuko Njiro, hatulipi kodi. Mungu ametubariki, tunaishi vizuri kabisa na biashara inaendelea. Tunakuja
Na biashara inaendelea.
Baba, biashara
Biashara moja au zote zote?
baba, biashara yetu
Yaani ndani ya nyumba zote zote biashara.
baba,
Nabii anarekebisha mambo.
ulitubariki na ile 200,000 ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya mtaji, tumeikuza na sasa imekuwa 500,000, na bado familia yangu inazidi kula vizuri na inaendelea vizuri na nazidi.
Kwa hiyo 500,000, kwa hiyo mnafanya nini? Hebu niambieni, tukiacha ile biashara nyingine tuambie hii moja hii ya.
Nauza Travolta kama hizi alizovaa mke wangu, ninaenda kuzichukua Nairobi, ninakuja nazo hapa, ninazungusha na mtaji wangu, namshukuru Mungu sasa umefika 500,000.
Kwa hiyo mtaji wako sasa hivi shilingi ngapi? Na kuongeza 500,000.
500,000 baba.
Kaongeze mtaji wenu uzidi kukua. Biashara yenu izidi kuchanua sana. Sana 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 kabisa. Hii hapa. Ili ndoa yenu izidi kuimarika. Amen. Hallelujah.
Kwa nabii mkuu kila kitu kinapatikana.